Baada ya Ray Vanny kuandika ujumbe katika akaunti yake ya Instagram Jumanne hii akielezea hatua iliyochukuliwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA la kufungia ngoma yake ya Mwanza ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz, Diamond vile vile amezungumza upande wake, naye ameandika kwa urefu katika waraka alioandika katika akaunti yake ya Instagram akisema: kwa wazee wangu wa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, kwanza kabisa niwapongeze kwa kazi nzito na nzuri mnayoifanya, lakini pia niwape pole kwa changamoto mbalimbali mnazokutana nazo, maana najua ugumu unaopitia katika kusimamia sanaa yetu nchini. Ujumbe wenu kuhusu kufungiwa wimbo wa Mwanza almaarufu kama Nyegezi wakuu nimeupata, ila tu kwa bahati mbaya mtoto wenu niko Canada katika harakati za kutafuta riziki ili kuendelea kulijenga taifa na kuendelea kutangaza sanaa zetu. Ila laiti ningelikuwa nchini ningekuja mara moja, kama mnavyonijuaga pindi mniitapo basi hufika haraka bila ukaidi. Tukiwa kama wasanii ambao tumesajiliwa, tuna kila haki ya kuheshimu na kutii baraza letu la sanaa BASATA pindi linapotoa tamko, kwa sababu wao ndio wazazi na walezi wetu kwenye hii sanaa. Na kwa kutambua kuwa sanaa ni kazi ya ubunifu, na kwenye kubuni wakati mwingine kunakuwa na usawa na wakati mwingine kutokuwa sawa, ndio maana mliteuliwa ninyi wazee wetu maalum kwa ajili ya kuhakikisha wasanii wanapotoka nje ya mstari mnawarudisha, ili tuwe na sanaa iliyo bora, tuzidi kufanikiwa na kukua vyema, na hata wasanii, mashabiki pamoja na taifa kwa ujumla lijivunie na linufaike na sanaa. Ila kwenye ufungiwaji huu nami nilikuwa na ombi na ama pendekezo kwa baraza letu pendwa la sanaa Tanzania BASATA. Licha ya kuwa ni kweli Nyegezi ni eneo la kituo cha mabasi kilichopo Mwanza, lakini pia ni vyema kabisa baraza letu pendwa la sanaa kutambua pia kuwa sio kila nyimbo ni kwa ajili ya watoto wadogo. Hivyo kusema isipigwe kwenye TV na radio tumekubali, lakini iwe kwenye ule muda ambao serikali iliweka na wakuwa watoto wako macho, ila pale wanapolala basi uruhusiwe ili walengwa wautazame. Pili, kusema tuifute mtandaoni pia, naomba pia baraza letu pendwa litutazame pia na hapo, kwa sababu mtoto mdogo tunayemlenga kumlinda asiharibikiwe kimaadili hapa. Sidhani kama mzazi wake anaweza kumruhusu akaperuzi peruzi bila mipaka mitandaoni, maana kama kweli ana uwezo wa kufanya hivyo, basi ana uwezo wa kwenda kuangalia hata video za utupu na vitu vingine ambavyo wote tunafahamu ndio hatari na madhara zaidi kwa watoto kuliko hiki kinyimbo chetu cha Mwanza Nyegezi. Tatu, wazee wetu, vijana wenu ama wasanii wenu sasa hivi tumefanikiwa kuingia kwenye masoko mbalimbali. Hivyo sio kila nyimbo ni kwa ajili ya soko la nyumbani Tanzania tu. Mfano Uganda kuna tamasha linaitwa Nyege Festival. Na kwa nafasi nilionayo Uganda na kwa jinsi nyimbo hii ilivyovuma kwa kishindo kila kona ndani ya siku tatu tu, views milioni 1.5 YouTube, basi naamini kabisa mwakani lazima Nyege Festival niite kutumbuiza. Na kama mnavyofahamu bei zangu huaga si chini ya dola 70,000 za Kimarekani kwa show, sawa na milioni 160 na laki tatu za Kitanzania, ambazo kwa show moja tu ningeweza kuchangia pato la kodi si chini ya milioni 48 na 90,000 ya Kitanzania. Hivyo naomba mlitazame na hapo baraza letu pendwa. Nne, pia ikija upande wa kutumbuiza stejini, naomba pia mlitazame zaidi, maana show zetu zote ni za usiku wa manane ambapo watoto wamelala majumbani, tunaoimbia ni watu wazima. Na hata Wasafi Festival 2018 pia ifikapo saa 12 jioni ni wenye umri wa zaidi ya miaka 18 tu, hivyo tutakaoimbia ni watu wazima. Tano, wazee wangu wa Baraza la Sanaa BASATA, nilikuwa naomba muipe sikio tena nyimbo pale kwenye kipande cha Ambaruti, kwa sababu ujumbe wangu pale ni kupingana na kile kitendo, na ndio maana nikasema kananivuta geto nikapige bunduki, ila naogopa Central michezo ya Ambaruti. Sasa hapo ubaya wake uko sehemu gani? Maana naamini kupitia mstari huo utakuwa ni kama kumbusho kwa vijana ama mtu yoyote kuwa usidiriki kufanya utapelekwa jela. Sasa hapo wapi ubaya wake wazee wetu? Sita, wazee wangu wa BASATA, ni siku ya tatu tu tangu kutoka kwa wimbo huu, lakini kila Mwanaafrika na hata asiyekuwa Mwanaafrika ashapajua Nyegezi Mwanza, na naamini kulikuwa na wengi pengine hawapajui, lakini kupitia wimbo huu sasa wamepajua, na naamini wengi wanatamani hata wafike, wapige picha, wapashangae kuwa kumbe Nyegezi kwenyewe ndio hapa. Na hiyo ndio miongoni mwa faida ya kazi za sanaa wazee wetu. Mie yangu yalikuwa ni hayo tu. Naamini kwa uelewa wenu na upendo wenu mlionao kwa sanaa na wasanii wetu mtatusaidia hayo maombi yetu vijana wenu. Shukrani. Ni mimi kijana wenu Naseeb Abdul Juma Diamond Platnumz.
Utetezi mwingine huo wa Diamond ambao hautofautiana sana na ule wa Ray Vanny. Wewe unauonaje pia huu? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.